Kizazi tutaokoa watoto wa kiume sema wananisononesha sana kusema ukweli. Yaani inaniuma. Yaani inaniuma sana. Kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako na mtoto wangu mimi ni wa watu wa mwenzangu. Vijana wa kiume sasa hivi wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hii inaniuma sana yani. Yaani inaniuma, inanipeni sana yani. Lakini sina uwezo. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aepushe na hilo.
Umenikumbusha kitu. Najua wewe ni mwanajamii sana na ni mtu ambaye upo katika makundi mingi ya kuelimisha rika. Umegusia swala nyeti sana la watoto wa kiume kuendekeza lugha sio njema, lakini acha tu tuiseme ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Hivi unadhani, sijui nianze na kipi? Tuseme sijui sababu ni nini na kipi kifanyike?
Kuto kufanya kazi. Unajua vijana wa kiume sasa wengine wanabweteka sana. Unaona eh? Yaani mimi sioni mantiki ya kwamba eti wewe mwanaume kwa mwanaume ukamtongoze mwanaume mwenzio. Yaani si una yani sielewi, sipati jibu mpaka hivi leo. Unaona? Kwa sababu kwa nini umtamani mtoto wa kiume mwenzio? Wanawake wako wingi. Ana nini? Anakupa ladha gani yule? Kwa sababu ni mwanaume mwenzio, anakupa ladha gani? Ni upuuzi kwa kweli. Samani lakini. Unaona?
Ina shida. Of course kama ni upuuzi lazima tuukemee, na wakati mwingine lazima jamii iwe na ukali. Katika makundi yenu ama mara nyingi katika ya kuelimisha rika, mnapokutana nao wanaojaribu kuzungumza, walioathirika na hizi changamoto ama watu ambao familia zilizokumbwa na hii changamoto, wao huwa wanasema nini hasa? Kwa mfano kisa unachokikumbuka mpaka kikakuumiza zaidi.
Yaani kisa kinachonikumbuka mpaka ikaniumiza ni kwamba yani kulikuwa na watoto, kuna kituo kimoja sitokitaja ambayo ni cha watoto yatima. Sio yatima, ni watoto ambao watukutu. Yani mazingira hatarishi. Unaona? Watoto watukutu. Maana kusema watoto yatima ambao aliondokewa baba na mama. Unaona? Lakini wale ni watoto watukutu ambao yani wameamua tu kuishi kama wao. Kuna kituo kimoja sitokitaja kwamba tulitembelea eneo hilo. Kufika pale ni mtoto wa miaka kama 7,
Dogo kabisa.
7, 6, 8 inashuka hapo. Tukamkuta yule mtoto sehemu hiyo. Tukamuuliza, wewe kwa nini unalala hapa? Kasema mimi nalala hapa stendi, sina hata wasiwasi. Yaani na mtu wangu maalum ananipa chipsi, ananunulia kuku na kula, na usiku naenda kulala naye. Ni mtoto mdogo. Tukasema unalala naye yuko wapi? Kaniambia nisimuonyeshe hata mtu. Yaani hata mkinipiga mnifanyeje, sitasema chochote. Yule mtoto tukamchukua tukampeleka sehemu husika ya kulelea watoto. Akakaa pale yule mtoto. Lakini akawa na hamu ya kwenda wapi? Kule. Kurudi kule tena. Kisha haribika yule mtoto. Je, tukusafirishe tukupeleke kwenu? Na sitataja mkoa.
Ina maana alikuwa ni wa mkoani.
Ehe. Alikuwa mkoani. Akasema hata mkinipeleka mimi nitarudi tu. Tukamfuatilia yule kijana pale sehemu ile, hatukumpata. Tukarudi tena yule mtoto kumpima kule, akawa hayuko vizuri, kisha haribika. Kwa hiyo watoto wengi wa mitaani wanaharibika sana. Sio kweli, yani ni kabisa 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 kabisa. Hata mashuleni kumeharibika kabisa. Yaani tunatenga kesi za wazazi, watoto, lakini ukimhoji sana anakwambia mimi bwana anko, anaambia anko, anaambia tuje tulale huku, na akisema nikisema atanipiga. Hiyo ipo kweli mashuleni, kwenye mafamilia pia.
Kwenye mafamilia.
Mtoto anakuwa hana uhuru wa kuongea na mzazi kwa sababu mzazi anakuwa yuko busy, alafu anakuwa mkali kwa mtoto. Alafu ukali kwa watoto tupunguze ili tupate faida. Si umenielewa mwandishi?
Pata vizuri. Kwa maana hapa shida pia familia, ina maana wazazi
Familia na wazazi. Mzazi anakuwa yani mkali. Lakini mtoto kama ukienda naye sawa, anakwambia kimoja baada ya kingine. Yaani ni dhahiri kabisa kwenye jamii. Na nishatembelea watoto kama hao na kweli ameongea, wakasema ndio hivi na hivi, anko ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Hadi mabinti wa kike
nao wanaingiliwa.
wanaingiliwa. Ole wako useme. Kuna tangazo moja nalipenda sana lile tangazo.
Kwamba mtoto anatoka anaenda shule, anko anakuja anambaka, kama unakumbuka lile. Mama anatoka nini? Mbona unalia? We. Toka hapa mpumbavu mkubwa wewe. Anko anaweza kufanya hivi. Sasa hatujengi. Tuwe marafiki na watoto. Kwamba tunafanya nini? Unajua sasa hivi ni dhama za ukweli na uwazi, tofautisha na miaka yetu sisi iliyopita. Sasa hivi ni utandawazi kabisa kabisa.
Kuongea na mtoto ni
Mweke sawa mtoto. Ukishamweka sawa mtoto anakaa vizuri. Kwa hata kuogopa, uwe rafiki, atakupa mengi. Na ukiwa mkali hatakupa mengi. Naam.
pole kwako, lakini pia pole kwa jamii nzima, kwa sababu ninyi katika harakati zenu za kuelimisha rika nadhani ndo mnakumbana nayo mengi sana haya. Kwa namna moja ama nyingine umetujibu kwamba kitu cha kufanya kwanza tuanzie nyumbani, wazazi kuwa marafiki na watoto wao, lakini pia kuwaelimisha na kuwaambia wazi mambo yanayoendelea. Unahisi jamii ina elimu ya kutosha kuhusiana na haya mambo?
Japo haina elimu ya kutosha au ina elimu ya kutosha, lakini tunaelimisha kama tunavyoelimisha kwamba tusiamini, yani amekuja mgeni kutoka from nowhere, amekuja kwako, nenda kalale na mtoto wangu wa kiume chumbani kule. Hiyo hapana. Hapana. Sasa hivi kani tofauti. Dunia imebadilika. Yaani imetuvaa. Yaani bora mtoe mtoto wako lala naye chumbani kwako, mgeni alale peke yake. Mimi naona kama, yani kwa nafsi yangu mimi, mgeni anaenda kalale. Mtoto wangu njoo tulale huko.
Lakini kuna kipindi pia wazazi tunapokea kesi za hasa, sema hii nitakuwa tu mbinafsi kwa sababu zinatuhusu sana wanaume, kwamba baba kamuingilia mwanae, kamuingilia mtoto wa kambo, kwamba sasa watu wanajiuliza huyu mtoto atakuwa salama wapi, mara shuleni sijui mwalimu kafanya ujinga na mambo kadha wa kadha. Kuna unarudishiwa tena nyie mtihani mzito kwamba mtoto hayuko salama hata nyumbani. Utasema mgeni sawa, lakini kuna baba ambaye anamuingilia binti yake mdogo kabisa.
Baba chizi huyo. Hatosheki. Au tunaita wale machizi. Wengine wanadanganywa na waganga wa kienyeji labda. Yani imani za kishirikina kwamba ukimuingilia mwanao utapata utajiri. Ni upumbavu. Tena yani nikimpata baba kama wewe, yani sio nimfanyeje kwa kweli. Yani mwandishi hapana. Ana nini unamuingilia mtoto wa nini? Kwani wewe kwangu utosheke au? Mpaka mimi mtu mzima mwezio utosheki mpaka kwa mtoto.
Mtu mzima mwenzio.
Oh, mwingine si umeruhusiwa kwa hata wake watano, kwa nini umuingilie mtoto? Dini inaruhusu, oh, hata wanawake wangapi? Uwezo wako mwenyewe ukamwingilia mtoto. Hii imani ya kishirikina. Mtoto wa miaka 2 anabakwa. Unafaidi nini mle cha mfano? Ushirikina huo haupendezi.
Shirikina haupendezi, naofia na nachelea kuongeza neno lolote katika haya anayozungumza, lakini jamii imefikia hatua ambayo haiaminiki kabisa. Nakosa swali kwa kweli. Labda una kipi cha kutuongezea zaidi?
Yaani jamii haiaminiki ni jamii ni kwamba kwani kwanza naomba nikurudishe nyuma kidogo ndugu mwandishi. Unajua enzi ya zamani kwamba mtoto wa kike alikuwa analindwa sana. Si umenielewa? Lakini kwa sasa hivi analindwa mtoto wa kiume.
Yupo hatarini.
Yaani yuko hatarini, hatarini, hatarishi. Si umenielewa? Yani mtoto wa kiume sasa hivi analindwa kama rumasi. Lakini sasa hivi mtoto wa kike amwache aende tu. Si umenielewa? Ndio ujue kwamba dunia imeisha, imegeuka. Na tukemee hiyo, yani Mwenyezi Mungu yani tunamuomba aepushe na hizo balaa kwa kweli.
Kibinadamu binadamu ni kama tayari tunazidiwa.
Tumezidiwa. Yaani shetani ametuzidi. Sema tunamuomba Mwenyezi Mungu aepushe na hilo balaa.
Aisee, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo balaa. Mimi nimeshiba mengi sana. Sijui wewe una swali gani ambalo aidha nimesahau kumuuliza dada Farida. Huyu moja kati ya kofia nyingine ambayo anaibeba ni mwelimisha rika, na wanazunguka kuzungumza na makundi tofauti tofauti, makundi yaliyoko hatarini, makundi hatarishi, lakini pia mabinti, vijana na watu ambao wapo katika mazingira magumu. Wanatembelea sober houses kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia mitaani kwa wale dada Zetu ambao wamefanya miili yao kama biashara, pia wanazungumza nao, lakini na kuwahamasisha kufanya shughuli mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikasaidia kuongeza vipato. Swali gani nimesahau kumuuliza dada Farida? Niandikie hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Wakati mwingine tutakapokutana naye basi tutazungumza naye pia vile vile, lakini yawezekana na yeye anatamani kushirikiana na wewe na kukutana na wewe moja kwa moja. Kuna namna yoyote mtu ambaye labda mnakuwa na madarasa maeneo gani, maeneo fulani na ratiba, unaweza ukatujulisha?
Kwa sasa hivi kidogo, ndugu mwandishi, nilipata matatizo kidogo, sasa hivi kidogo nimetulia kwanza. Lakini kama mtu akihitaji kuja tunakutuonane, tutaonana. Ngoja nimchukue dada Farida akanisaidia kitu fulani kunisupport, okay, mimi niko tayari.
Dada Farida yuko tayari na anatoa support kwa namna yoyote ile. Una shida naye, unataka kuonana naye, tuandikie, lakini pia kuna namba zinapita hapo chini, mimi nitakuunganisha naye moja kwa moja. Watu wengi mnalalamika kutoa namba za mtu husika. Jamani, moja kati ya kitu ambacho tunahofia wengi wetu wanakuwa si waaminifu, usumbufu ni mwingi. Dada Farida mwenyewe unamuona, lakini ni mali ya mtu bwana. Sasa au unasemaje Dada Farida?
Ni kweli ni Mariam.
Ya, kuna umuhimu mkubwa sana wa kulinda heshima yake, lakini pia kumweka yeye mwenyewe pia kuwa salama na ndoa yake. So wewe niandikie kupitia namba hapo chini, mimi nitakukutanisha naye moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukatufuata katika mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila taarifa itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.